Mara nyingi tumekuwa tukiona Chief Godlove akiwa anakula bata, akipiga misele, lakini pia akiwa ndani ya ndinga kali sana, ndinga expensive ambazo kwa hapa Kitanzania utakuja kufahamu kwamba ni wachache sana ambao wanamiliki yale magari. Sasa kuna siri ambayo hatimaye imeshawekwa wazi kuhusiana na kile ambacho kinaweza kuendelea, kinaendelea sasa hivi kati ya Chief Godlove, Pipijojo kupewa zawadi ya gari, gari ambalo ukiangalia gharama yake sio ya kitoto. Alafu pia uhusiano wa Chief Godlove pamoja na Saidi Lugumi. Pipijojo amepewa hilo gari kwa sababu gani? Nitakwambia yote hapa kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo of course vimeibua hisia na maswali mengi sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakimfuatilia Chief Godlove, kila mmoja akijaribu kujudge kwa upande wake, kuuliza kwamba kwa nini mambo yako kama hivi, hii imekaeje? Lakini kuna moja kitu ambacho kinaendelea sasa hivi na nimepata information yake, nataka nikusanue hapa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuonekana, Pipijojo kuweza kupewa zawadi ya gari, tena sio gari tu kwamba ni Crown au pengine hali au nini, bonge la gari, gari ambayo gharama zake sio za kitoto. Kwa hii Bongo Tanzania ni wachache sana ambao wanamiliki, lakini yeye ameweza kupewa kama gift tu. Sasa imekuwaje kwaje? Hii zawadi imetoka kwa nani na kwa nini kapewa? Yote nakusanua hapa, lakini point ya msingi naomba nikukumbushe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi ni Gabi Official, kama kawaida, naomba nikukumbushe once again usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali kila wakati ambapo mimi nitakuwa nakuletea updates mpya kila siku hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa kama kawaida tunafahamu kwanza kabisa uhusiano wa karibu kati ya Chief Godlove pamoja na bilionea mkimya sana Saidi Lugumi, ambaye mara nyingi amekuwa akifanya mambo yake kimya kimya, yani huwezi kumsikia anapiga kelele hapa wala pale. Lakini pia tunafahamu Chief Godlove amekuwa ni mtu fulani hivi wa kula bata, inspiration kwa vijana, lakini pia amekuwa akiwadharau sana vijana ambao hawana pesa na vitu kama hivyo mengi sana. Amekuwa akiwa inspire, lakini pia sometimes amekuwa akiwachana kwamba kama huna pesa wewe huna thamani. So vitu vingi sana ambavyo amekuwa akiongea. Sasa ukiachana na magari yote ambayo Chief Godlove amekuwa akispend, amekuwa akiyatumia pesa nyingi sana ambazo amekuwa akionyesha safari za hapa na pale, lakini pia ukiachana na ukaribu wake na Saidi Lugumi, kuna issue ya msanii wa Chief Godlove kwa maana ya Pipijojo kupewa gari. Of course ni gari la gharama kubwa sana ambalo kama inaonekana amekaa mbele ya hilo gari, lakini kwenye ile gari ambalo ameweza kupewa kuna moja kitu ambacho nimekinotice ni kwamba gari lilikuwa limeandikwa Chief G afu lina namba pale mbele yake, kwa maana lina utambulisho, plate number ina utambulisho wa Chief Godlove, alafu gari kapewa yeye kwa maana ya Pipijojo. Sasa maswali yakawa mengi zaidi kwamba sasa kama kapewa zawadi Pipijojo, kwa nini gari limeandikwa Chief G wakati tunafahamu ili jina la Chief G ni jina ambalo limekuwa likionekana kwenye magari mengi sana ambayo Chief Godlove amekuwa akiyatumia. So pengine tulitakiwa kuona plate number ambayo ina namba tu ya utambulisho pale, au pengine hata kama iko customized basi tungeweza kuona kwamba inaonyesha pale utambulisho wa Pipijojo. Lakini watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kwa zawadi kubwa ya aina hii ambayo ameweza kupewa Pipijojo, kuna kipi ambacho pengine ameweza kukifanya kikubwa zaidi? Tunaweza tukachukulia kwenye swala la mziki wake maybe kwamba yes, anapiga mziki, lakini ukiangalia hit ambayo ameweza kutoa Pipijojo ni moja tu ya Chakacha, nayo hatuwezi tukasema kwamba imempeleka mjini kiasi cha kumletea mafanikio makubwa kiasi hicho, lakini watu wameendelea kujaji na kujiuliza kuna nini kipo katikati ya hawa wote, lakini kumbe siri ni moja tu kwamba inasemekana zawadi ambayo ameweza kupewa Pipijojo ni zawadi kutoka kwa mwamba bilionea himself, Saidi Lugumi, ambaye sasa kama ambavyo amekuwa akifanya mara zote kutokuonyesha yeye ndio ambaye anatoa, bali amekuwa akionyesha kupitia watu wengine, ni kwamba kumbe hata zile gari ambazo nyingi zaidi Chief Godlove amekuwa akionyesha zimekuwa zikitoka kwa bilionea wetu Saidi Lugumi. Kwa hiyo jamaa amekuwa akizitumia vile, lakini sijui kwa nini huyu bilionea hajawahi kuanza kujitokeza na kusema kwamba haya ni magari yake au ni mali yake na vitu kama hivyo. Lakini mind you ni kwamba gari ambazo amekuwa akimuona anatumia Chief Godlove ni gari za bilionea Saidi Lugumi, ukiachana na customization ya zile plate number za kuonekana kwamba ni za kwake na vitu kama hivyo, lakini unaambiwa pia kwamba hili gari ambalo Pipijojo amepewa ni gari la ambayo amepewa kama zawadi kutoka kwa huyu bilionea Saidi Lugumi. Kwa hiyo Chief Godlove alikuwa anasema kwamba ameweza kumpa Pipijojo zawadi ya gari, lakini kumbe gari silo la kwake, lakini limefanyiwa customization ya plate number kuonekana ni ya kwake kama kawaida, na ni desturi ya kile ambacho kimekuwa kikifanyika kwa yeye pia magari yake kuonekana yako customized kwa jina lake na vitu kama hivyo, lakini kumbe magari ya bilionea. Sasa maswali yanayojiuliza watu wengi ni kwamba kwa nini Huyu bilionea amekuwa akijificha sana, hataki kuonyesha uhalisia wake kwamba hiki ambacho kinaonekana ni mali yake, na kwa nini Chief GodLove amekuwa akijitapa kila ambacho Pipijojo anakipata? Kwa nini Chief GodLove amekuwa akijitokeza na yeye ndio kuonyesha kwamba hizi mali ambazo zinaonekana na haya yote ambayo amekuwa akiyaspend basi ni mafanikio yake mwenyewe? Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.